Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, safari ni nzuri kama unavyoona, bahari iko shwari.
Eh. Mm. Eh.
Basi tunaamini tunapata ushindi Simba.
Alhamdulillah. Unajisikiaje? Tuko umebeba wanyama, unasafirisha wanyama Simba Sports kwenda Zanzibar kwenye Mapinduzi Cup.
Hakika najisikia vizuri sana kwa sababu mimi ni mpenzi wa Simba, kwa hiyo naamini furaha yangu imeongezeka mara mbili.
Eh, ndio. Eh,
Naipenda kazi yangu, alafu naamini pia leo utapata furaha ya ushindi wa Simba.
eh.
Yeah.
Ni ngumu ama ni rahisi kiasi gani kuendesha chombo kama hii baharini?
Inategemea na hali ya hewa.
Mm.
Wakati mwingine inakuwa ni ngumu, lakini sio sana, kiasi.
Yeah.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na taaluma tunakuwa nayo, tunahakikisha tunatoka salama na kufika salama.
Insha Allah. Basi sisi tumefurahi sana kukuona na tunafarijika kuona kijana mdogo kama wewe unasukuma gurudumu kama hili la Kilimanjaro kwa ajili ya kupeleka watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Karibuni sana, karibuni sana.
Asante sana.
Hapo jamani. Chief Officer wa Chief Engineer wa Kilimanjaro namba 7 anaitwa Abdoni Ndunguru Engineer.
Chief Engineer, mambo vipi bwana?
Bwana safi, habari yako?
Kwa hiyo usimamizi wa kiufundi wa Kilimanjaro 7 wote uko chini yako.
Yeah, yote uko juu yangu, mambo yote ya kiufundi kwenye kichombo. Ndio.
Ni hitilafu gani pengine inaweza ikatokea kwenye chombo kama hii?
Hitilafu zipo zinatokea mara chache.
Na njia ya
Ya mfano unaweza kukuta pengine
iwe
generator zikazimika au engine ikazimika.
iwe
Na vitu vingi ambavyo vinasababisha zikazimika, hitilafu ndogo kama hizo.
kwa hiyo hapo kazi yako
Kuzuia taharuki pengine, mfano generator imezimika, kuzuia taharuki ili abiria asijue kitu gani kimetokea, huwa mnafanyaje?
tunaangalia
Sasa generator zetu zimekuwa katika mfumo wa kwamba ikizimika tu hapa kuna hii nyingine inawaka.
Mm. Inawaka.
Kwa hiyo ni just a second inakuwa imesha nani.
Okay.
Kwa hiyo na mabaharia huko wameshakuwa trained kwamba inapotokezea katika hali kama hiyo, unajua abiria wao wakisha kuona tu chombo kimezimika, unajua kinachofuata hapa ni nini sasa? Unaona, wanaanza wanapanic.
Panic.
Kwa hiyo mabaharia wanawatuliza, msiwe na wasiwasi, tuko salama.
Mm.
Baada ya sekunde dakika kama moja tu basi
Eh. Imewahi kutokea chombo ikataga, yani ikazima pa.
imeshatokea, inatokea hiyo.
Mm.
Unajua hizi hapa injini zetu ni za jet.
Mm.
Nini propulsion system yetu ni jet system.
Mm.
Kwa hiyo bahari yetu hasa kipindi cha mvua huwa kunakuwa na uchafu mwingi sana baharini.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo zikifyonza matakataka tunajikuta chombo kina vibrate sana, kinakosa spidi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo lazima itabidi slow down, usimamishe chombo ili diver aende akatoe kile kitu.
Hii Kilimanjaro 7 ndio latest zaidi.
Ya latest yetu ni Kilimanjaro 8.
Kilimanjaro 8.
Hii ina miaka 4.
ndege au
Minne.
Kutoka Kilimanjaro moja kwenda nyingine, kitu gani mnaboresha zaidi?
ndege au boti na picha
Tunachoboresha zaidi
huwa yani kunakuwa
ni mpangilio tu sehemu za kukaa abiria pamoja na machineries.
Yeah.
Yeah, kwa mfano tulivyoanza na Kilimanjaro 1, engine zilikuwa ndogo.
Mm. Yeah.
Ilipokuja Kilimanjaro 2, engine zikapandishwa horsepower kidogo.
Yeah.
Kilimanjaro 3 hivyo hivyo zikapanda kwa upande wa machineries.
Okay.
Na hata katika sehemu za kukaa abiria vile vile zimeboreshwa.
Mm.
Kila mwaka, kila kinapokuja chombo kipya kinaboreshwa.
Eh.
Ukiangalia Kilimanjaro 1, 2, 3 na 4 kunakuwa katika madaraja yale ya VIP hakuna choo ndani kwa madaraja yale ya VIP.
Mm. Eh.
Lakini tulipoanzia na Kilimanjaro 5, abiria wa VIP wanakuwa na choo chao kule kule.
Okay.
Na siti zao ukiangalia tofauti pia zimeboreshwa, ni za hali ya juu.
Mm. Oh.
Madaraja yanazidi kuboreshwa hivi kama ulivyoona humu kwenye umepita kwenye umeona ni tofauti na ulivyoona Kilimanjaro 6, 5.
Nimepita Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuna tofauti gani mkibeba abiria kwa mfano kama hivi timu ama Abiria wa kawaida. Kwenye meli kunakuwa kuna tofauti gani ninyi kama wazoefu wa hii safari?
Tofauti wa?
Ukibeba kama hivi timu inasafiri na kwenda Zanzibar ama inarudi Dar es Salaam, kunakuwa kuna tofauti gani kwenye upande wa abiria? Tofauti na mkibeba abiria tupu siku hiyo. Abiria tupu wa kawaida, yani sio timu ya mpira.
Okay, sawa. Ukibeba unajua kwenye chombo kunakuwa mashabiki wengi eh?
Msaidie, ongea.
Kunakuwa na mashabiki wengi. Kwa hiyo wanapokuwa wameona wamebeba wamekuja watu wa Simba au wa Yanga, basi wanafurahi kuwaona wale watu live eh?
Yeah.
Kwa hiyo unapokutana nao live unaona vile, basi kunakuwa na furaha fulani.
No.
Ndio maana hata leo huyu Kasim leo namkuta amefunga. Ana leo yani yuko na furaha kweli kweli kwa sababu ashikiki.
Ashikiki.
Kwa sababu unavo Simba ya miaka ya nyuma, enzi ya kina Kajole Kibadede, sio Simba sasa hivi. Simba sasa hivi wachezaji kutoka nchi za nje, imeboreshwa na Simba sasa hivi hata ikikutana na matimu ya Arabu wapi hawasumbuki, wanafanya vizuri.
Ndio.
Na vile vile katika vyombo vyetu ndo vile vile, kadri abiria wanavyokuja, nataka hivi mambo kama ndege, maanake katika tuseme katika makampuni ya meli, hii meli za Azam zina viti vya ndege kuliko kampuni zozote unazozijua duniani.
Ndio.
Kwa watu wanafuata kama mtu akipanda kwenye meli anaona kama yuko kwenye ndege.
Kwenye ndege fulani hivi.
Hata kama ukitaka kwenda tunaweza tukakuonyesha viti vya roho. Ni viti vya kisasa kabisa. Waheshimiwa, marais, majaji, manini wanapenda meli ya Azam kwa sababu gani? Viti vyake ni vizuri kama vya ndege. Yaani katika Afrika hapa kampuni ya meli yenye viti kama vya ndege ni Azam Marine peke yake.
Na hivyo viti vya ndege ndo wanatakiwa, hivyo viti vya ndege ndo wanatakiwa pia wachezaji wa Simba sasa.
Kama tukifanya vizuri, kama tukichukua kombe la Mapinduzi mtakaa. Tunataka kwanza, Simba tuna uchungu. Mchukue kombe la Mapinduzi mtakaa kwenye viti vya ndege. Tena tutalipa mimi na chifu wangu chifu, ingalau Yanga tutalipa sisi Simba wakae.
Inshallah.
Hususan makocha pamoja na Samadi. Asante.
Haya, tumalizie na master. Alafu tuwakabidhi
Huyu msaidizi wake.
engineer.
Atajitambulisha mwenyewe.
Baya tu nani maalim?
Bwana, mimi naitwa Ahmed Said.
Ahmed Saidi. Wajina wangu.
Nipo hapa kama msaidizi wa chief engineer, second engineer ndo nipo hapa.
Na okay.
Mimi ndo majukumu yangu nao ndo upande wa machineries. Nazisimamia hizo nahakikisha ipo tayari kufanya kazi na katika efficiency inayotakiwa na katika usalama wake ubaki uwe pale pale.
Okay.
Ifike kule salama, irudi salama na kwa muda uliopangwa.
Ndio kwa siku mfano kama hii 7 inatakiwa iende mara ngapi kwenda na kurudi Zanzibar na Dar es Salaam?
Zinapiga trip ni nne kwa siku.
4.
Tunaenda tunarudi, tunaenda tunarudi.
Okay. Sina shaka ni mnyama wewe Ahmed Said. Ni mnyama wewe.
Mie? Mimi bwana so mpenzi wa mpira.
So basi wewe kuwa mnyama. Kuwa mnyama. Mimi nimekuchagulia kuwa mnyama kwa sababu wakina Ahmed wote ni wanyama. Sawa bwana eh? Kuwa mnyama. Basi sasa tuwakabidhi zawadi yetu kwako.
Yeah.
Nani tumkabidhi zawadi sasa hapa kwa niaba ya chumba hiki cha wataalamu?